Alikiba anazidi kuwashangaza watu wengi sana, ikiwemo mimi pia, kwa namna ambavyo ameweza kuugeuza huu mchezo. Shilingi imegeuzwa vizuri sana. Kama ni karata basi anazichanga vizuri sana karata zake. Unakumbuka kipindi ambapo ametambulisha radio yake Crown FM, kulikuwa kuna maneno mengi sana, mbona kama ametambulisha radio hajajipanga, vitu viko kimya na nini, kwa sababu ya ule ukimya ambao ulitokea baada ya yeye kuitambulisha radio yake. Kwa sababu kwa wengi nafikiri walivyozoea zile mbwembwe na nini, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna kupumzika, ni vitu back to back. Lakini jamaa naweza kusema amestick pale pale kwenye namna ambavyo anafanya vitu vyake, ni taratibu, lakini vinakuwa na uhakika mkubwa sana. So baada ya hapo ukaona amekwenda kuzindua redio, kuiwasha kwa mara ya kwanza kule Tanga. Haikupita muda mrefu akaendelea pia kuitangaza redio yake Crown FM kupitia shows ambazo amezifanya kama matamasha. Kumbuka Chalinze pia, au sio? Ikawa ni kitu kikubwa sana. Lakini angalia namna ambavyo anawatambulisha wafanyakazi wake kwa maana ya watangazaji. Kumbuka Salim Kikeke na wengine wote ambao wamekwisha tangazwa kujiunga na Crown FM, na leo tu hivi ametoka kumtangaza DJ Diomi, International DJ ambaye alikuwa akifanya kazi Clouds FM, kuwa miongoni mwa timu ya wafanyakazi wa Crown Media. Nafikiri vinakupa message fulani ya kwamba Ali inawezekana ni yule kobe ambaye ameinamisha kichwa. Wanasema kobe akiinamisha kichwa basi ujue anatunga sheria. Lakini mambo ambayo anayafanya yanaonekana yana msingi mzuri kabisa toka mwanzo. Nakumbuka ni wiki hii tu, kwa maana ya Ijumaa usiku wa kuamkia Jumamosi, Alikiba amepata dili kubwa sana la ubalozi wa moja ya benki kubwa sana na inayofanya vizuri hapa Tanzania. Sasa nafikiri unaelewa, ukishasikia makampuni kama haya, mabenki na nini, yanamchukua mtu yanamuendorse, ni hela nyingi sana wanaweka. You can imagine kwamba imepita miaka mingapi Alikiba alikuwa hapati dili kubwa kama hizi. Alikuwa ni mtu ambaye labda humuoni. Tumeshazungumza mara kadhaa hapa kupitia recaps, tukawa tunasema kwamba Ali sio mtu wa kuonekana akiyashambulia ama kuyapata madili makubwa makubwa kama ilivyo kwa wasanii wengine. Zaidi tu amekuwa ni mtu ambaye ana mambo yake low key. Kuna kipindi alikuwa anafanya kazi na moja ya kampuni ya kuuza maziwa na nini, lakini ukuona kama yeye ndo ile ameibeba kampuni. Ila kwa huu balozi ambao ameupata wiki hii, nafikiri unatuma message kubwa sana ya kwamba this dude is not playing, anajua anachokifanya na umefika wakati sasa wa kuonyesha misuli yake kwamba anaweza akafanya nini na kwa wakati gani. Kumbuka miaka hii ya nyuma aliyokuwa anafanya muziki, yalikuwa malalamiko pia, mbona Ali you are so slow, watu wanatafuta hivi kupush mambwembwe na vitu vingine. Hufanyi vitu kama hivyo, una release muziki unakausha. Lakini ukimfuatilia kuanzia mwaka jana kuja mpaka sasa hivi, utagundua Alikiba alianza kubadilika taratibu taratibu. Ukamwona sasa hivi hata akitukanwa anajibu, akishambuliwa kidogo ana react na nini, akitoa kazi basi kuna namna mbwembwe fulani zinawekwa, lakini not to that extent, ila kuna userious unauona unawekezwa kwenye masuala ya promotion. Sasa hivi sasa amekuja kwenye ulimwengu ambao yeye ni boss wa media, rais wa Crown FM na Crown TV, Crown Media kiujumla. Angalia moves ambazo anazifanya, deals kama hizi kubwa za kuwa endorsed na mabenki kama hivi ndio zinazidi kutokea kwa upande wake. Nafikiri Alikiba kadri umri unavyozidi kwenda, wakati ambapo wengi umri ukiwa unaenda wanakuwa kama wanapotea, mambo yanaanza kuwa sio mazuri sana kama ambavyo alikuwapo nyuma, lakini yeye ukimwangalia ni kama the future is really exciting. Future yake kiukweli imebeba mambo mengi sana makubwa na mazito, kwa namna ambavyo unaweza ukaona so far yanayotokea. Ni kama grafu yake inapanda. Toka ameanza grafu yake imekuwa ikipanda. Unajua kuna ile grafu inapanda sana alafu inakuja inakuwa constant kawaida tu and then inashuka. Lakini yeye ni kama alianza taratibu chini, hakutaka kuanzia juu, ameanzia chini and then anakwenda juu. Kuna ile unaanzia juu alafu inafika muda tena unaanza kushuka chini. So Ali kikweli nafikiri kuna message kubwa anaituma hapa kwamba sio wa mchezo mchezo, hajaja kucheza, hajaja kujaribu kufanya anachokifanya kwa maana ya kumiliki media. Yuko vizuri, na ndio maana sasa hivi anajaribu kuijenga ngome yake kuzungukwa na mataasisi, makampuni makubwa ambayo yatakuwa kama sehemu ya washirika wake wa kufanya nao kazi. So imagine Alikiba leo hii ni ambassador ama balozi wa moja ya benki kubwa sana inayofanya vizuri hapa Tanzania, kitu ambacho hajaonekana kuwa nacho ama kukifanya kwa miaka kadhaa nyuma. Una nafasi pia ya kuandika chochote hapo kwenye sehemu ya comments. Unaonaje moves za Alikiba toka ameitambulisha Crown FM mpaka hapa leo hii, namna ambavyo yanakwenda kwako, unaonaje? Kwenye sehemu ya comments hapo nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get